Watumishi wa hospitali teule ya Ilembula mkoani Njombe wamegoma wakidai malimbikizo ya mshahara wa takriban miezi 6 mfululizo. Wamesema wameamua kugoma baada ya kudai fedha zao bila mafanikio, huku wakipewa masharti ya kuandika barua ili walipwe, jambo ambalo hawakubaliani nalo. Hospitali hiyo inamilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na ipo katika wilaya ya Wanging'ombe. Mwandishi wetu Messi Sekabogo anaripoti kutoka Njombe.
Hospitali ya Ilembula ipo kilomita chache kutoka barabara kuu ya Iringa Mbeya, mbele kidogo ya mji wa Makambako. Inategemewa na wagonjwa kutoka katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Mara baada ya kufika, nikakutana na wananchi ambao wametoka na wagonjwa ndani ya hospitali hiyo baada ya kuona hali ya utoaji huduma ikiwa imedorora.
Kwanza pesa mbele pale. Mfano kama tulivyojibiwa leo asubuhi na nani na dokta mmoja akasema ni itakiwa, yani kama nakujua mimi nakuhudumia, lakini kama sikufahamiki basi kulingana na huo mgomo.
Ndio tuelewe sasa. Siku za nyuma kulikuwa kuzuri, lakini kwa leo kuanzia jana na leo hivyo hivyo tunaenda tunabana wale manesi wanatoa dawa hivyo, lakini madaktari leo
Leo ndo tumeomba msaada waturuhusu ili tuondoke kutokana na nini huduma zilizopo haturidhiki nazo.
Hali hii inanifanya niingie ndani na kukutana na watoa huduma wakiwa wamejipumzisha kama inavyoonekana. Walipotakiwa kuzungumzia hali hii wamekuwa na haya.
Wanapiga kalenda mbele. Kwa hiyo tumekuwa tu ni watu wa kutoa yale maneno mazuri mazuri ya kufanya tuvute subira. Sasa watu kufika sasa hivi wameshachoka.
Kupokea mshahara kutoka serikalini, lakini naingilia kwenye mfuko wa hospitali. Kuna wale ambao wako chini ya hospitali ambao wanalipwa na hospitali yao ni miezi 6 hawajalipwa mpaka sasa.
Kama hali ni ngumu, si inakuwa ni ngumu jumla. Sasa hata uandike barua mpaka ufuatilie ufuatilie mpaka mgombane. Kwa kweli hili linaleta uchungu sana.
Bryson Mbilinyi ni katibu wa hospitali hiyo. Je, anafahamu nini kuhusu kinachoendelea?
Tunaona watumishi wanaendelea na kazi kama kawaida, na hii imetushitua hata sisi kwamba sasa mgomo ni mgomo wa namna gani? Kwa sababu taratibu za migomo zinaeleweka, zipo kisheria, lakini watu wanasema kuna mgomo, lakini kazi inaendelea. Sasa hatujui mgomo ni namna, na watumishi wanaendelea kufanya kazi kama kawaida na wagonjwa kupata huduma kama kawaida.
Utaratibu wa malipo ya wafanyakazi ni upi?
So, wapo wanaolipwa kwa tarehe zile husika, tuseme wote wanalipwa kwa tarehe zile husika. Wapo wanaolipwa moja kwa moja kwenye akaunti zao kutoka hazina moja kwa moja, na wapo watumishi ambao tulipeleka orodha ya akaunti zao kule hazina ili walipwa moja kwa moja, bado hawajaanza kupelekewa moja kwa moja kwenye akaunti zao.
Hali hiyo ni kwamba mgomo unaoendelea ni kimya kimya. Wauguzi wanaingia na kukaa pasipo kutoa huduma licha ya kuingia katika zamu zao kama kawaida, hali inayosababisha uongozi kutojua kinachoendelea, waathirika wakubwa wakiwa ni wananchi. Mrs. Kabogo, Azam News, Njombe.